Bana, kama kawa mzuka ni mwingi sana au sio? Bana, hii hapa ni Kijiwe Namba TBC2 unaitazama time hii hapa saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili au sio bana? Lakini ni siku ya Jumamosi tu pekee, alafu ile marudio siku ya Jumanne au sio? Usisahau tu muda ni saa 6 kamili mchana mpaka 7 kamili, alafu Ijumaa inakuwa saa 5 mpaka 6 za mchana. Mimi naitwa Tando, kiniita Slizi na kuwa safi, kiniita midfield ya mtaa inakuwa poa kinoma noma. Kwa mama Kibonge Buza. Lakini leo huku mwanangu anaitwa Mudi Msanii na ni mtaa wa Mihogoni, au sio bana? Sio Mihogoni, ni Mihogoni. Alafu hapa mama Malumbuzi yuko hapa anatisha, au sio bwana? Bana, hii ni Kijiwe Namba TBC2 ya kijanja zaidi. Niite Tandu. Yes, kama nilivyokupanga mwanangu, leo tuko zetu hapa Mihogoni au vibana. Huku ni Buza. Ni kwa mama Kibonge, si ndio wanangu? Yeah. Kwa mama Kibonge au vipi? Lakini Mihogoni. Na tumepoa kwenye mkwaju hapa chini.
Karibu na kwa Mpalange.
Eh?
Mkwaju.
Mkwaju. Ah, hatari sana. Eh bana, wewe unatazama Kijiwe Namba sasa hivi, jua kabisa kwamba kila siku ya Jumamosi mishale fulani vya saa 1 kamili mpaka 2 kamili za usiku, lakini vile vile marudio ni siku ya Jumanne saa 6 mchana mpaka 7 kamili. Alafu pia Ijumaa pia inakuwa marudio saa 5 kamili asubuhi mpaka 6 kamili asubuhi, inakuwa pole kinoma noma au vibana. Leo niko na wanangu hapa Mihogoni, lakini kikubwa tuko na Talent Voice Killer. Kelele nyingi sana zimezungumzwa kuhusiana na yeye na muziki wake, lakini pia na miongoni mwa vizazi ambavyo vilikuwa vimeweza kutoka ndani ya hii Temeke, hususa Tandika, Buza na sehemu zingine. Atatuambia vizuri, wanaye wako hapa pia na wenyewe wako vizuri kinoma noma kwa ajili ya kuchapa. Fresh wanangu? Tunachapa au vipi? Eh, nakubali mwanangu kala FCB pale Barcelona, mwanangu Msimbazi. Noma kabisa. Wazee vipi? Kama kawaida, nyanyua kipaza hicho mwanangu. Au unataka kuongea, unataka kuongea peke yako tu mzee?
Amna, fresh fresh.
Vipi hapo mwanangu msanii?
Da, kama kawa bro.
Shega.
Shega kaka.
Upo tayari wanao kuchape hapa?
Ah, fresh tu kawaida.
Mbona kama ile fresh tu kawaida kinyonge hivi. Au wanangu mnasemaje?
Amna, kawaida kawaida.
Eh? Hivyo kinyonge?
Amna, kawaida tu inshallah.
Eh. Sasa sikiliza mwanangu.
Niambie kaka.
Mge mwanangu hapo mic. Vipi hapo Sela?
Shwari ndugu yangu.
Ile ile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani hapo naenda?
Naitwa Meneja Kichogo.
Meneja Kichogo.
Ndio.
Mimi nimekukataa mwanangu meneja.
Kwa nini?
Hiyo kacha hapo mwanangu hiyo.
Imefanya kitu gani?
Hiyo sio bongo kabisa hiyo.
Hii si Uganda ndugu yangu.
Eh.
Mimi shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki ya Yanga.
Nampenda sana Lydia Ucho.
Ingekuwa poa sana ingechanganya rangi hapo ujue.
Rangi gani ingewepo?
Ya kibongo ingekuwepo, yani walau hata East Africa basi ingekuwa poa.
Nacho kitambaa chake.
Sasa umeficha hatujakiona.
Amna, nimekisahau saruni ba.
Noma sana mwanangu. Mge mwanao nyuma pale. Mge mwamu wangu. Oa mwamu vipi?
Oa sana.
Sema mwanangu wewe unapiga padi nini mwanangu boxing?
Da, hamna, kawaida kawaida tu.
Eh. Hiyo ilikuwa vipi sasa mwanangu?
Da, mitihani tu ya Mwenyezi Mungu hapa na pale.
Mitihani.
Kabisa.
Hapo ulipoteza mangapi hapo? Mawili moja.
Moja tu mwanangu, moja tu hapa yenyewe.
Hilo lilikuwa kubwa hilo.
Mudi. Bwana, toka umeanza Ndugu Lawama mpaka sasa hivi bado sijaona kabisa kama una move kwenye tasnia ya muziki. Vipi, tatizo ni nini ndugu yangu?
Hapo hatujaja na mimi sasa ndugu yangu.
Ah,
Ehe.
amna, unajua siku zote kila mtu anakuwa na kitu ambacho yeye mwenyewe kakipenda, unajua? Yaani wewe ukapenda Ndugu Lawama, lakini kuna kazi ambazo zipo kubwa, yani tofauti na Ndugu Lawama. Kwa yeye imani yake ipo kule. Kwa siwezi kumforce akaja tena katika imani nyingine. Kwa mimi katika mashabiki zangu kila mtu hapa unaweza kumkuta mtu kakaa, lakini kila mtu anapenda wimbo wake. Huenda ndo naam.
Yaani mimi kama nilivyomuelewa labda, umeona, hakuoni kuwa kama wale ambao sasa hivi walivyo. Si ndio mwanangu Kazumali? Ehe, kwa sababu gani?
Yaani hajaongelea, mimi nilichomuelewa hajaongelea kwamba sio kani, yani ameniona tofauti na wale. Nilichoamini mimi kwamba ameongelea kwamba yani hajaona kitu kama Ndugu Lawama. Ndio kitu ambacho nimemuelewa. Au nimekosea shehe?
Amekosea uongo?
Nimekosea.
Yaani lengo lake sawa, swali lipo hivi.
Kipi? Naam.
Sawa. Anamuona Chudi kaenda. Meja ndo kule tayari. Umeelewa? Vijana wako wote wao. Ndo swali lake lipo huko.
Ah, okay.
Eh.
Ah, kwa upande wangu unajua mimi huwaga naendaga na link yangu, sawa? Ina maana hao wote ambao yeye kawaona wameenda, yeye anavyowaona wao wameenda. Lakini kabla ya wao alimuona nani? Basi pia atambue nao pia kuna watu wako nyuma pia wataenda. Kwa hiyo ataendelea tu kuona watu wanaenda. Sio mimi tu.
Tuendelee mwanangu hapo, tuendelee.
Oyo.
Kama nani hapo mzee?
Natambulika kama Idrisa.
Idrisa.
Yeah.
Au vipi eh? Hebu tia swali hapo.
Huyu bwana ana nyimbo yake moja inaitwa Nisamee Baba.
Eh.
Ile nyimbo mimi nilikubali, ila kuna kitu tu nataka Aniambie ni alifikiria fikiria nini mpaka akaimba ile nyimbo. Umeona?
Umemsikia mwanao Idrisa hapo?
Nimemsikia sasa.
Haya sasa, toa ufafanuzi humo.
Nisamee Baba nilifanya wimbo ni ambao unajua sasa hivi vijana wengi wameharibika eh? Afu vijana wengi siku hizi tumekuwa tusikii yani tunachoambiwa na wazee wetu na vitu vingine tofauti. Alafu ukiwa ni kama artist inabidi kuna muda ufikishe ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Sawa. Kwa kuna muda ukiishi maisha ya uswahilini sana, unaona tabia fulani ikoje, ya fulani ikoje. Kwa ili ufikishe ujumbe inabidi yani kutumia wale wale una uwezo kufikisha ujumbe. Nisamee Baba ni wimbo ambao kuna kijana mmoja alikuwa afai yani. Yaani alikuwa akapieke pieke pieke yani. Yaani lolote anaamua kufanya ni ndio ishakuwa pieke. Yaani akiharibu yeye kaharibu. Kwa hiyo nikaja nikaangalia movement ambayo yani maisha ambayo anapitia, afu familia yake haiko vibaya, unajua eh? Mzazi anapoamua mwanae mtengenezee mazingira kwa niaba ya kesho kwamba hata akiwa hayupo labda aidha amefariki, amezeeka, anaweza labda akashindwa tena kumsaidia, kwamba amtengenezee mwanae tu mazingira ambayo mazuri. Afu kijana kwamba ni hataki yani. Lakini kuna vitu ambavyo niliangalia, lakini dakika za mwisho yule kijana amekuja kujirudi ambapo mzee wake sasa hayupo, na sio hayupo kwamba kafa yani. Kwa anaenda kumlilia nani tena. Kwa hiyo sometimes kwamba alikuwa akikaa tu da anamfikiria mzee, da mzee nisamee. Lakini ni kipindi ambacho mzee hayupo sasa. Na yeye ndo anapata shida. Kwa hiyo ina maana issue iko hivyo kaka.
Au vipi?
Yeah.
Idrisa umesikia hapo mwanangu eh? Baridi mwanangu, mgeu huyu hapa anasema kama ile sio kweli. Chukua mic mwanangu.
Hii mashine ya kazi.
Mashine ya kazi mwamu hiyo au vipi eh?
Hii mashine ya kazi.
Au vipi?
Wow.
Kiuno.
Ah, watakata wenyewe.
Sasa foundation bwana.
Inaumiza kiuno. Oh, Lila DJ.
Baridi mwanangu hapo.
Ya usidumize kichwa.
Waambie Tanzania unaitwa nani mwanangu?
Ali bwana, mimi naitwa Dole au Kanumba.
Nani?
Naitwa Dole au Mr. Dole au Kanumba.
Mr. Dole au Kanumba?
Wow.
Noma kabisa mwanangu. Kanumba kini jina la watu hilo au ndo la nyumbani?
Amesha dedi.
Au umechukua lako wewe sasa au vipi?
Kanumba mpya.
Kanumba. Oya wanangu, kuna Kanumba mpya huko au sio bwana? Yupo hapa anaitwa Mr. Dole KA Kanumba.
Wow.
Mzee wangu we, mchape swali huyo.
Oya wajina. Mimi ni Mohamed. Na huyu ni Mohamed.
Au vipi?
Na si wote ni wamoja yani. Alipotoka yeye nilipotoka mimi.
Nakubali.
Alipozaa yeye nilipozaa mimi. Mohamed. Hivyo hiyo nini?
Kama unamuonea huruma hivi.
Na yani namwandafia kwa sababu anitazama usoni ujue yani anaandafia.
Anakutilia huruma. Chapa mwanangu.
Mohamed.
Yes, niambie.
Mimi nakuchapa. Mimi naongelea kuhusu mitungi. Mimi nataka uitulize mitungi kwanza.
Umemaliza hapo mwanangu.
Mimi nimemaliza mwanangu. Yaani kuhusu mitungi ili aimbe vizuri, mitungi aitulize.
Oya Mr. Dole. Anaita mapepe.
Tumsikie vizuri.
Au sio? Haya bwana. Mwamba yeye kaamua kucomment hapo.
Hili swala analoliongea, unajua kuna vitu vingine unajua mtu anakuchukulia anavyokuchukulia tunajua eh? Sawa. Alafu hao wote wamenifahamu mimi, yani wameanza kunifahamu wengine, wamenikuta mimi na maisha fulani. Sawa. Ilibidi aongelee masuala ya muziki, ila kwa kuwa kaingilia huko sasa, mimi nataka nimuelekeze kitu ambacho kipo. Sawa.
Haya mwelekeze ndugu yako.
Unajua sisi ni artist sawa. Kila mtu anakuwa na starehe yake. Mwingine hawezi kuingia jukwani bila kuboost. Kwa labda anaweza kukuta labda uko backstage siku labda umeamua bwana una vibia vyako viwili, ngoja ninywe kwanza nipande, basi anachukua maisha yako ndio yako vile. Yaani haipo hivyo. Sawa. Sasa ndo maisha ambayo ya kawaida. Ukinikuta sehemu zangu labda niko katika show labda, mimi na wanangu wote yani nitaishi nao, lakini siwezi kukaa nao kama nilivyokaa nao hivi. Watakaa kule, nitakaa huku kwa sababu niko mazingira yangu ya kazi. Lakini sasa ukishawaruhusu kwamba wao kaeni hapa, msanii fulani hapa, huyu hapa fulani, na wewe kaa hapo, akisha kuona na vibia vyako vile, basi anajua kumbe wewe maisha yake ni yako hivi, yani haiko hivi.
Lengo lake lakini pia umemuelewa nafikiri.
Lipi
Lengo nataka wewe uache mtungi.
hilo? Labda siku ya mwisho wanapoenda kunipanda chini hapo ndo nitaacha shehe.
Kwa wewe huwezi kuacha.
Siwezi kuacha.
Ubishani naye kashamaliza.
Kashamaliza. Sasa utamwambia nini?
Sasa mzee wangu, Watanzania wanakutazama sasa hivi, kuna vijana wadogo pia na wenyewe wapo wanakuja kwenye mziki.
Na bro.
Alafu wewe ulisema kwamba paka utapofukiwa ndo naacha mtungi. Unawaambia nini hao wanakutazama sasa hivi?
Kitu kikubwa nachopenda kuwaambia kama wapo katika masuala ya mziki wafanye mziki. Usijeni mambo ya kwangu mimi ukayafuatisha utaferi.
Ukija kuniangalia mimi ya kwangu mimi ananiendea. Sasa kama unataka na yeye ya kwako ya kuendea kama kupitia mimi kwa sababu fulani anakunywa naye ninyi, basi kunywa. Kwa maisha hamna kuigana yani.
Maisha hamna kuigana.
Ndio hii ni starehe yangu.
Mzee wangu hapo, umemsikia ndugu yako huku bwana.
Sana.
Hataki kuacha mtungi.
Na mimi siwezi kumuingilia katika masuala yake binafsi. Mimi inabidi tu nimuulize vitu ambavyo vipo katika muziki wake.
Au sio? Sasa kabla hujauliza, waambie Tanzania unaitwa nani mwanangu?
Na oya hapa Lick Zedoni aka Zangaladeshi, au sio? Wanangu wote wananijua.
Zangaladeshi.
Clear hiyo imeisha.
Ehe. Eka maiki vizuri sasa mwanangu, itulize.
Umeona? Sahihi mwanangu. Oya Mudi. Mimi binafsi nimeanza kukufahamu muda mrefu, au sio bwana? Na unafanya vizuri katika game yako. Cha kwanza kabisa ningependa kujua kwamba upo kwenye management au haupo kwenye management. Hiyo moja. Pili, kama upo wana misimamo gani na fani yako? Kwa sababu fani yako wewe ni kubwa sana ujue. Unajua yani tangia tumeanza kusikia hata walokuja kuja hapa katikati, wewe tayari ushaanza kufanya vizuri muda tu na una kazi nyingi nzuri tu. Wana plani gani na mziki wako? Cha tatu, au sio bwana? Una plani gani pia kufanya collab na wenzako tunaoanza kuwasikia au tulishasikia ambao wanafanya vizuri pia, kwa sababu na imani hata connection nao kiasi utakuwa nacho. Sio mbaya, kwa sababu mwingine anakuwa apendelei kufanya collab, anahisi kama kuna mtu atakuwa anakuboost au vipi, lakini ni kitu kizuri pia kwa sisi mashabiki kusikia flavor ambazo zinachanganya. Sasa sijui una kitu gani cha kutuambia juu ya hilo.
Amepiga kiufundi. Wanasema wenyewe.
Cha kwanza napenda kuwaambia kitu kimoja. Sawa, nimeanza muda mrefu kuhusu swala la uongozi, tuseme management. Kwa upande wangu nilikuwa na management, lakini kwa sasa hivi sipo nayo. Sipo nayo ni kwa sababu sipo nayo kwamba mkataba ulishaisha. Pia wanataka turudie tena mkataba mimi na wao, lakini kwa level nilofikia na kuendelea nao tena wao, kiupande wangu ni mwana nguvu yao ni ndogo sana.
Shida ilikuwa wapi kabla hujaendelea? Shida ilikuwa wapi?
Shida yani ni mkataba ulishaisha.
Hapo wanataka kurudi tena upya, si ndio?
Wanataka turudiane tena mkataba.
Ehe.
Mkataba si umeshaisha, inabidi ni
Umeisha ndio. Sasa wewe unaona kuna shida wapi ambapo huwezi tena kurejea kwenye mkataba?
shida ya management kiukweli haiwezi kunisupport mimi kama jinsi ambavyo ninavyotaka. Ina maana kwamba jina langu na uwezo kwa wao ni vitu viwili tofauti. Afu najikuta ni kama nawafaidisha wao kuliko manufaa ambayo nayapata mimi, kwa sababu maswali mengi mtaani mimi ndo naipata. Mohamed, kwa nini unashindwa kufanya kitu fulani? Lakini una uongozi, kwa nini unashindwa kufanya hiki? Afu mtu kila siku anasikia una show hapa, una show hapa. Kwa upande wangu mimi naona kama yani maswali ndio yananiumiza mimi kichwa. Kwa hiyo ina maana kwamba yani ya nini kubaki na management? Aliyakuwa kwamba hata nikikaa peke yangu na uwezo wa kufanya, aliyakuwa nikiwa na washikaji zangu pia na uwezo wa kufanya, ya nini kuwa na wale? Afu pia ambao watu waliokuwa nao wanaongoza maisha yao, wanabadilisha maisha yao kupitia wewe, nikaona haina maana yoyote. Kwa ina maana management yangu sasa hivi ni mimi mwenyewe. Ila atakapotokea mtu ambaye yuko sahihi na anatambua uwezo wangu mimi ukoje, anatambua mimi nini nafanya, tunaweza tukasaini kwa mikataba kisheria na kila kitu. Pili, kuhusu swala la kusema collaboration labda na wasanii wenzangu, hilo lipo. Lipo, na siku zote maisha yenyewe nakwambia maisha ni siri. Sio kila mtu unakaa naye ukamwambia kila kitu. Hao wenyewe washikaji zangu, lakini mambo mengine mimi hawayajui. Kwamba ni mimi mwenyewe najua kabisa hapa naingilia wapi natokea wapi. Ila nikishafanikisha au nikishindwa labda kufanikisha, bwana mimi nimepambana nimeishia hapa. Tunafanyaje? Kwa collab zipo ambazo na watu ambao mimi wamenizidi na watu ambao mimi pia nimewazidi. Zipo, ila kila kitu kinakwenda na wakati kwa sasa hivi.
Tayari tumeona collab ya Elisha miongoni mwa wasanii ambao wenye makamo yako, lakini pia ni wasanii wa muda mrefu kati ya wewe na yeye. Mmefanya collab mbili pia. Katika hizo collab mbili, kipi ambacho kiliongezeka zaidi na kipi ambacho uliona kwamba kimepungua katika hizo?
Collab nilizofanya na Elisha ni moja, tulikutana tu studio. Na alinipigia kwanza, kuna siku akaniambia bwana mimi nimeingia kwa CD hapa, nikamwambia poa nitatokea. Baada ya kutokea kuna wimbo alikuwa anaimba na ule wimbo ulikuwa unaitwa Teresia. Teresia, katika mahusiano ya kwangu kuna mwanamke nilikuwa naishi naye alikuwa anaitwa Teresia, na yeye pia na mwanamke wake anaitwa Teresia. Kwa hiyo tukakaa tu, unajua maisha studio, tukafanya kitu. Lakini pia ikaja tukafanya Mama Ashura. Ile Mama Ashura ilikuwa haiko yani haihusiani na ile Teresia. Lakini licha hapo Elisha ni familia yangu na muda mwingi anapokwama katika masuala yote ya muziki, bwana ndugu yangu hapa nina wimbo nimeuandika, tunafanyaje katika hili na hili, tunafanya. Na pia kingine mimi pia ninapokwama sichoki kumstua, kwa sababu Elisha mimi wakati nafanya muziki Elisha anasoma ni muda mrefu. Na mimi pia sasa hivi naweza nikatulia hapa nikaandika wimbo sielewi, bwana Elisha uko wapi hivi na hivi, bwana hebu sikiza hii idea kwanza. Hivi na hivi nifanyaje? Fanya hiki, fanya hiki.
Nafanya. Kwa hiyo ni kama familia yangu yani kifupi. Yeah, kwa hiyo pia tegemea pia makubwa kupitia hilo.
Mimi nakumbuka walikuwa kidogo na ushikaji na Meja.
Jazia hapo bwana.
Vipi? Mna ugomvi, mmekorofishana, tuwaoni tena na ukaribu.
Okay, sawa, naomba nikujibu kama ifuatavyo. Sasa unajua maisha ya siku zote kuna muda unabidi ufanye maisha. Afu kila kadri siku zinavyozidi kwenda umri unakuwa. Kwa hiyo usitegemee leo tena tutakaa mimi tena na wewe hapa. Usitegemee iko kitu. Sawa. Mimi Meja sina utofauti naye. Leo mpaka kesho. Sawa. Ila kutokana na umri wake na umri wa kwangu mimi. Kwangu ni mdogo. Na pia nimeanza game kabla ya kwake yeye. Ila nje napo tuna maisha nje na haya. Kuna muda na majukumu yake na muda na majukumu yangu. Kwa hiyo hata ile kuonana inakuwa ni ngumu. Lakini inapotakiwa kuonana mimi naye tunaweza tukaonana. Ila zipo nini ni kwa sababu maalum.
Alo alo zipo.
Toka aanze gemu yake ya muziki mpaka kufikia hatua hii, changamoto zipi alikutana nazo nje na ndani ya muziki? Cha kwanza. Swali la pili, mpaka sasa hivi Mudi Msanii ana watoto wangapi ambao wamezaa na wanawake tofauti tofauti? Kwa hiyo mimi ni hayo.
Kwani wangapi? Subiri kwa watoto tofauti wangapi kwanza ndugu yangu kabla hujaja huko.
I know, sijajua, atajibu mwenyewe.
Pieki. Mimi binafsi yangu ndugu yangu bwana Da Silva, mimi ni binafsi yangu nafahamu hao wawili. Binafsi yangu. Haya ndugu mge kipaza.
Na mwanamke mmoja, wanawake tofauti, sasa wawili unaofahamu wewe.
Ah, sasa hapo ndo mimi sijui ndugu yangu. Najua wawili. Haya mge kipaza.
Okay.
Pieke pieke pieke. Tali.
Okay, poa, naomba nimuelekeze. Katika changamoto za mziki tunakutana na changamoto nyingi. Tena nyingi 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 nyingi. Kwa mfano wa kwanza, unaweza ukawa unafanya kitu alafu pia leo kwa pembeni yako au watu ambao hawajui nini unachofanya, au ukaulizwa yani wakakutoa nje ya mchezo kwa sasa wewe ndio unaimba nini yani. Ile ni changamoto kubwa sana ambapo wewe uwezo wako umeshajikuta nishapa hapa ndo nishapambana yani. Alafu kwa hiyo ndo nyimbo yako hii. Alafu baada hapo unaipeleka wapi unajua zile? Lazima kwa sababu hata ukiangalia je, naendaje pale TBC2? Ukiangalia wezio unaona da, hii ishakuwa balaa. Alafu unakutana na mtu akwambia mimi nishatoa 700,000 hapa, unaona hii balaa. Kwa hiyo ni changamoto, lakini unaweza ukakutana na watu ambao ni mioyo wakakwambia da, mdogo wangu unaenda usiwaze, acha mimi nitakusaidia. Na ukaenda, maisha mengine yakaendelea. Kwamba watu wanakuzungumzia tofauti ambavyo wao wanavyojua. Lakini yote kuna wengine wanakuvunja moyo, kuna wengine watakukuangalia kweli shekhe unapambana, unajua zile. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto. Pili, kuna masuala ya studio, unaweza ukafika producer tu siku ya kwanza tu unafika, utamsikia oh, una 300,000 hapo, unaona da, sasa mimi naimba nini na hiyo 300,000 na pale hapo bado hamjaongea masuala ya kazi.
Ya vocha tu hapo.
Producer anakuambia hajakula, umpeleke sehemu hiyo akali, hiyo sehemu mwenyewe hujawahi kuingia. Yaani unajua anataka show cha 50,000 hauna.
Au huyo mtu hatari huyu huyu au mwingine?
Na mtu hatari kafanya.
Maanake ngoma nyingi sana tunasikia tu bwana nitembezee.
Hiyo nategemea sasa nakutana na watu wa aina gani yeye na ile tofauti na mimi.
Ah.
Alafu pia kuhusiana na familia. Watoto ni nao. Na
Wangapi?
7. Kama Kanumba.
Ah.
Amna watoto nao. Mimi na watoto wanne.
Wanne.
Yeah.
Na umri wako?
Akapyeke pyeke pyeke.
So, kwa sababu umesema kwamba wewe na Meja, ndugu yangu, umesema wewe na Meja wewe ni mkubwa, sawa? Tunajua Meja juzi katimiza miaka 26 kama sikosei, na alipost birthday yake, si ndivyo bwana?
Nani? Miaka hajafika miaka hiyo.
Miaka 20 fulani hivi. Hajafika, katuongopea au?
Hajafika hiyo miaka, ila tuachana nayo. Sasa unajua mimi kweli na watoto wanne. Yaani ndio ninao watoto wanne.
Wanasoma wote au wengine bado?
Au wengine nani?
Watoto wote wanne wanasoma?
Wengine yani wengine wanasoma kwa sababu wengine umri wao bado. Sababu mimi nimepanda ngazi shekhe.
Eh bana, hii hapa ilikuwa ni mchape, wanangu amechapa hapa, mwanangu Da Silva pale amechapa kinoma kabisa. Mwamba kidogo ikaona pwiki pwiki pwiki. Eh bana, hii hapa ilikuwa ni mchape. Twenzetu break, tukija kurudi tunakuja kufungua kabari au vibanda. Sasa huku ndo tunapoenda kwenye sehemu zile ambazo yeye hataki kufunguka na atafunguka kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Eh bana, twenzetu break, tukirudi hii hapo ni mchape imeisha, tunaenda kwenye kabari au vibana. Usitoke, tazame sisi mwanzo mpaka mwisho. Yes bana, kama ambavyo nimekuambia kwamba hii hapa ni time ya kabali au sio bana, tumemalizana na mchape, wanangu wamechapa ya kutosha sana. Sasa hii ni time ya sisi tu kutiana zile roba uswahilini, huko na roba nyingi sana utasikia hili bwana, hili la mbao hili, hili noma la kobilo hili.
4x2. Noma hilo eh? Msingi kiuno. Msingi kiuno. Wow. Eh bana, wanangu ipo time ya kabali au sio? Tuanze naye mwanangu hapa. Wanangu amegusa sehemu kubwa sana, lakini familia unajua ndo kitu cha msingi zaidi ambacho huenda kwa wakati mwingine ikawa ndo baraka katika maisha yetu au vipi eh?
Yeah, iko hivyo, iko hivyo.
Wakati gani utakufanya wewe utaweza sasa kuja kuishi na familia yako kwa pamoja, watoto wako wote na mke? Na tunajua mwaka jana umetoka kufunga ndoa ndugu yangu, leo hii unatuambia unaishi na mtoto wako tu mmoja, alafu uje tuambia kuhusiana na mke. Mke uliofunga naye ndoa yuko wapi?
Yupo.
Mbona yupo alafu ile?
Unajua nikwambie tena, narudia tena. Kuna muda tunaamua kufanya maisha na watu ambao hawako sahihi.
Kwa hiyo ule ulifunga naye ndoa ndio yule alikuwa sio sahihi.
Hapana, sio yeye. Nilofunga naye ndoa ni mwingine tofauti.
Huyu naye yupo hayupo?
Nilofunga naye ndoa sasa hivi tumekwazana kidogo, tumekwazana.
Shida nyingine hii. Eh?
Na ndo tunazungumzia kuna muda tunaishi na watu ambao hawako sahihi kwetu.
Hii shida nyingine.
Ila sisi tuko sahihi kwao.
Ilikuwaje ukaoa wewe mtu ambaye sio sahihi kwako?
Nikwambie kitu kimoja na principle moja, wanawake zangu wote nilozaa nao nishai kuambiaga. Niko radhi kufanya chochote kwa mtu ambaye ninampenda. Akinambia nataka kitu fulani, yani niko radhi nikamchiti, yani nipate kile kitu afu nimletee yeye. Yani mimi ndo mwanaume huyo yani. Afu akinambia nahitaji mume wangu nitolee barua bwana, bashangu nitolee barua, niko radhi kutoa barua kwa kuwa umetaka. Nahitaji sasa hivi unioe, nitakuoa kwa sababu umetaka. Na ukiniambia unataka nikuache, nitakuacha kwa sababu umetaka.
Jamani nauliza so chiti nani?
Yaani ukitaka sisi tunataka yani.
Kumbe ndo maana ndugu yako akaimba ile. Kwa sababu kumbe una chiti sana.
Yaani issue iko vipi? Narudia tena. Mimi ni mwanaume ambaye ni sahihi sana.
Subiri kwanza, ndo nanyi mkaamua kumwimbia na mwenzenu bwana nenda mwambie.
Hapana, yani haipo hivyo. Yani haipo hivyo. Kuna muda unafanya vitu ni kwa sababu ya jamii ambayo yani ilokuzunguka. Mimi kuna muda natoa wimbo sio tu kwa sababu mimi amenikuta. Kuna watu yanawakuta. Kwa mimi napata kitu kupitia watu na watu wanapata kitu kupitia mimi. Kwa kuna muda sio kila kitu ninachokifanya mimi basi ndio mimi kimenikuta. Yaani vichache sana navifanya kwa sababu vimenikuta mimi.
Umechana na mkeo, si ndio? Muda gani mmeishi naye mpaka sasa hivi?
Yeah.
Sasa hivi ampo sawa tena? Kwa muda gani imepita?
Sasa hivi tuna kama miezi, yani tuna miezi. Na karibia imezidi na isi tena, imezidi.
Isiyopungua 5. Imezidi. Ndo maana ndoa haina hata mwaka mmoja ndugu yangu kumbe. Si mwezi wa 7 tu ulikuwa ule?
Umefika shekhe.
Mwezi wa 7 ulikuwa ndugu yangu.
Umefika, mimi si ndo nimeoa shekhe.
Eh?
Mimi ndo nimeoa.
Sasa sisi ndio tulikuwa tunakula mpunga pale bwana.
Ndio maana nikakwambia shekhe.
Eh? Sisi ndio tulivaa kanzu tunakula. Eh? Ndugu yangu.
Subiri basi.
Eh.
Yaani yule kaachika, yani yule kaachika kama birthday yani siku alozaliwa ndio siku alokufa. Yaani ni
Noma mzee.
ya iko hivyo bro.
Mziki watu wengi wamekuwa wakikutazama. Na kipindi ambacho wamekuwa wakikutazama tunaona baadhi yao wanakili kabisa kama kina Kinata MC miongoni mwao wanasema mimi nilikuwa nikimsikiliza niko zangu Lindi huko, nikimsikia Mudi Msanii, nikimsikia Kidene, na nyinyi ndio miongoni mwa wasanii ambao kwa wakati huo ukimsikia Kidene huko utasikia tu Nagundu kashalipiga cover huko.
Ndio. Ndio.
Ukimsikia Mudi Msanii ndo analalamika mpaka koli litake kupasuka.
Nakubali.
Shida imekuwa nini ambayo kiasi kwamba sasa hivi watu wanatoka, mnapewa collab zinaenda, lakini masikioni mwa watu kidogo imekuwa noma. Tukipita mitaa Maputo kule unasikia sasa hivi tu mpiga matarumbeta bwana msanii yule. Sasa tuweke sawa hapo.
Hebu kwanza nicheke.
Sasa wewe unacheka vipi ndugu yangu? Na mimi ndo
Amna, unajua nikwambie kitu kimoja. Hivi ushawahi kusikia mziki wowote au hauna kitu chochote ambacho kinahusika ni katika matarumbeta yani? Ushawahi kusikia? Unajua matarumbeta ni bendi unajua. Unajua kuna muda inabidi uwaoneshe watu kwamba wewe ni wa tofauti. Alafu ukizungumzia katika matarumbeta, mimi kuwepo lazima kwa sababu kwanza naenda kama bosi wa ile bendi. Afu pia naenda kama manager wa ile bendi. Sijui unanielewa. Afu naenda kama bendi, yani ni bendi yangu. Kwa hiyo kuna muda mwingine yani sina kazi lazima niwepo. Kwa sababu napata ugali, maisha yangu mimi yanaenda. Kwa hiyo ukinikuta mimi nafanya kitu chochote ambacho yani kinachohusiana mimi kupata sembe, wewe usishangae yani.
Kupata sembe uongo, kujenga vipi?
Nini?
Kujenga.
Akula kwanza, unajengaje kabla hujala shekhe?
Taratibu bwana ndugu yangu.
Eh? Hivi unajua ukiona njaa huwezi kupata akili ya kufanya jambo lolote. Kula kwanza.
Kula kwanza. Kwa hiyo bado unakula.
Afu kula kwanza. Ukishakula mambo mengine yanakuja tu. Kuna jitu na miaka 37 sasa hivi 40 alijajenga nilimepanga. Baba zima linadaiwa kodi na mtoto mdogo. Kwa kila kitu ni mipango. Kwa mimi ukinikuta yani chochote nakifanya kinachohusiana naweza nikapata 5,000, mwanangu akala akashiba. Yaani hizo maneno unaongelea endelea kuongea tu. Mimi nisaidie. Kwa sababu hata nikisema da fulani kaniongelea kitu fulani acha nisifanye. Pale ninaposema nisifanye afu mimi nikirudi nyumbani mwanangu ataka daftari aende shule. Siwezi kukufuata yeye, utaniimba tena. Wewe hajafanya kazi, hana issue sasa hivi kaniomba daftari. Kwa hiyo ina maana utaendelea kunicheka. Wewe cheka. Afu tuangalie kesho mimi na wewe.
Yaani tunaishi wapi? Si umeona sasa hivi umeme unakatika? Shindana na mimi, naomba miezi 7 ni umeme hamna tu.
Sasa Tanzania tunaishije ndugu yangu?
Tunyoshane, utajua wenyewe. Sio Tanzania, mimi najiangalia mimi Mtanzania. Yaani sio Tanzania, sijaibeba mimi.
Ah, wewe una uzalendo.
Mimi Mtanzania.
Ah, wewe una uzalendo ndugu yangu.
Mimi naangalia ya kwangu, yani umegemea nihusu.
Ya kwako vipi sasa? Eh?
Acha ukatike.
Sasa DJ wewe wapo sasa, DJ wewe wapo sasa hajachaji laptop.
Nani huyu?
Eh.
Osha kusikia kuna baa yote usiku umeme hamna?
Hajachaji laptop sasa.
Baa yoyote usiku, yani baa yoyote usiku umeme hakuna, usha kuona?
Eh. Eti DJ. Mgee hapo kwanza tuambie.
Wewe tugeze sisi utashinda njaa.
Eh?
Utafeli maisha yako.
Eti kweli hiyo mzee wangu ndo generator tuondoke.
Ya, ni kweli.
Mm.
Kila baa ina generator.
Au vipi?
Ya, iko hivyo. Alafu PC yangu yenyewe inakaa na charge.
Mm.
Ya.
Inakaa na charge au si?
Ndio.
Noma mwanangu.
Ya.
Changamoto ya ukaribu aliozungumzia ndugu yetu hapa, umeona? Lakini imekuwa haupo na vijana hao tukiwaona sasa hivi wamepita kwenye management moja na sasa hivi kuna mwingine yupo kwenye management sasa hivi. Najua unaweza kuwa unajua shida ambayo ipo hapo. Hebu tuambie sababu hataki kufunguka huyo bwana.
Da. Shida bwana, kama alivyoongea ndugu yangu kwamba management tulikuwa nayo sawa, lakini haitukizi mahitaji yetu sisi sawa.
Mm.
Inatutumia, wanapata faida wao, sisi hatupati faida.
Mm.
Iko hivyo.
Iko hivyo uongo.
Ya.
Shida ambayo haifanye huyu bwana kuwa karibu na Chudi. Shida ni nini? Si vijana wake hawa.
Shida hakuna, ila kila mtu na maisha yake.
Taratibu bwana.
Kweli.
Mm. Kwa wakati ule wako pamoja nini bwana, andika hapa, pita melodi hapa, ilikuwa maisha yao yalikuwa sawa.
Shida hakuna. Huyu si mwalimu. Sasa watu
Ah, kumbe sasa okay, hapo ndio nilikuwa nataka. Kwa hiyo kumbe kafundisha wote wale.
kawafundisha utafu wasa watu wanamfanyia kama ngazi. Sasa sisi tushashtuka.
Mm.
Sasa hivi sisi tunaangalia maisha yetu, tufanye jambo letu yani.
Mm.
Na mwezi huu sawa tuna jambo letu kubwa.
Mm. Mwezi huu. Mwezi huu.
Mwishoni tuna jambo kubwa.
Bwana, mwezi huu watu na jambo lao.
Ya.
Mwezi huu mna jambo lenu, au sio?
Tuna jambo letu. Ya.
Kuna store ngapi hivi imeshakaa kule kwenye library kule, kuna migoma mingapi hivi ipo?
Da, migoma kama 100 hivi.
Kama 100.
Kama 100 hivi.
Mwezi huu mtatoa mingapi hapa mnaposema mna jambo lenu?
Mwezi huu tutatoa moja tu kubwa kuliko yani.
Kubwa kuliko.
Funga mwaka.
Funga mwaka.
Funga mwaka.
Bwana bwana. Kuna vizazi huko.
Iko hivyo. Bwana, iko hivyo.
Kuna vizazi huko vinakuja huko.
Havisumbui hivyo.
Eh? Subiri mge mwanangu hapo.
Havisumbui.
Hebu niambie ndugu yangu.
Nani kama hiki kama kawaida.
Huyu msanii wetu kitambo sana. Umeona? Alafu mpaka sasa hivi anatuambia kwamba mwezi huu ana jambo lake kubwa.
Kabisa.
DJ hapo, sio? Alafu wewe unasadiki pia kuna vizazi vinakuja na vizazi vingine tayari ashafanya navyo collab, yeye akiviangalia hivi anaona hivi pia hivi vitapitia mgongo wangu.
Kabisa. Kumbe hawa
Wewe unasemaje katika hilo?
unajua nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Vizazi kweli vingine vinakuja viko kasi. Mudi msanii kama Mudi msanii, msanii wa muda sana. Yaani kaacha hivi vizazi ambavyo sasa hivi vinakuja. Nilikuwa na pointi moja tu nipate, ndio maana nikaanza toka muda ule kuhusu ile nyimbo yake ile kuhusu ndugu lawama.
Mm. Mm.
Kuhusu kuna vizazi vingine akifanya masiala vinaweza vikampita kutokana yeye kashaanza muda. Laiti kama angekuwa kanielewa vizuri na swali langu basi angejua.
Mm.
Ukiacha Dogo Elisha sisi tutamsikiliza Mudi msanii, uongo kweli?
Kabisa.
Mudi msanii tumemsikiliza sana kabla Dogo Elisha bado.
Mm.
Kuna ndugu yangu hapa mmoja hapo, mshabiki wake mwingine hapa alimzungumzia kuhusu Meja.
Mm.
Meja kaanza kuimba Mudi msanii kabla ya Meja.
Mm.
Lakini katoka skendo kumbe kama Meja yuko karibu na Mudi msanii, alafu kuna vitu Mudi msanii anavifanya Meja vya kwake.
Mm.
Si kama mashabiki, mimi kama mashabiki, kama mshabiki nilikuwa nasikiliza afu inaniuma sana kumbe kama Mudi msanii anafanya vitu kumbe vya Meja.
Mm.
Alafu mwisho wa siku Meja mwenyewe kama ana uwezo wa kufanya bado hajatokezea. Lakini mwisho wa siku akaja
Huyo hapo.
Mudi msanii ulimsikia? Ulimsikia Mudi msanii hata wewe mtangazaji wewe wanangu, Mudi msanii mlimsikia?
Eti ndugu zangu, tulimsikia ndugu yangu, ulimsikia kweli?
Sisi tunamsikia.
Eh?
Sisi tunamsikia.
Ah, nyinyi mnamsikia eh? Da, hii asina chanya hii. Tuendelee mwanangu.
Asina chanya kweli.
Eh.
Basi samahani kwa maswali yangu kama atakuwa ni mani mabaya sana, samanini, samanini.
Eh. Mm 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 mm. Samahani uongo.
Lakini kwa uwezo wangu mimi nilipotaka nimuone kama Mudi msanii, kwa kuwa kaanza muda sana, nilijua kabisa yeye kipaji chake bado kitaendelea.
Mm.
Na kama Meja alikuja akaja kujitambulisha kumbe kama mimi bwana na Mudi msanii 1 2 3 kuhusu hivi.
Mm.
Lakini Mudi msanii alikuwa msanii wa muda. Tukitaka mimi kama mimi nikitaka bado eji yake iendelee.
Au apige bwana mimi nimeshakufa huko alafu kesho anafufuka ngoma anakuwa juu huko.
Ule ushamba alikuwa katengeneza yeye.
Ah, ile ule ushamba ule.
Mimi nilimuona kumbe kama ni kama mshamba atakutengeneza yeye. Ni kama ni skendo sawa ni hiyo.
Eh. Eh?
Mama wewe ndio umeteka
Nafurahi na wanangu kibati cha Uruguay. Uwe ndo umesteka hisia zangu kibati cha Uruguay. Nafurahi na wanangu kibati cha Uruguay. Kwanza saa 3 mpaka saa 5 redio yetu haina mfano. Singeriraza mpaka michano. Channel 10 Plus ndiyo msimamo. Kwanza na sikwambie mtu bwana, fungua ujione. Ongeza sauti ya redio TV utuone. Eti na sikwambie mtu bwana, fungua ujione. Kwanza naongeza sauti ya redio na TV utuone. Side mtu hatari, fungua ujione. MC Kidevu, fungua ujione. Na Kaju Mpemba, fungua ujione. Na kibati cha Uruguay, kibati cha Uruguay, kibati cha Uruguay, cha Uruguay, cha Uruguay.
Nilipenda Mudi Msanii kama Mudi Msanii, mshabiki wake mimi mshabiki wake.
Ndio.
Asikate tamaa kuhusu muziki wake wa Singeli. Watu wanamfuatilia sana na watu wako pamoja naye sana.
Ndio.
Yaani leo kesho. Yaani asikate tamaa hata kidogo. Aendelee kupambana.
Au vipi eh? Mge mwanangu kipaza hiki. Msanii, umemsikia ndugu yako atoa moyoni sana ujue hapo.
Narudia tena kwa kuambia kitu kimoja. Unajua kuna watu ambao wako nyuma ya panzia hawawezi kujua nini chochote kinachoendelea. Mwanangu kuna muda aliongea point moja sana hapo, DJ wangu alisema kwamba sisi tushastuka, si unajua? Umeona hapa tumekaa, yani tumekaa mimi nimekaa na watu wangapi hapa?
Machizi wamestuka.
Kuna masnitch wapo hapa. Kuna watu wanataka mimi drop wacheke. Kuna watu wanapenda mimi niishi kwa sababu wao maisha yao yanaenda kupitia mimi. Yaani kila mtu hapa na afu kuna mtu hapa anataka mimi nimuone sana. Lakini kwa kuwa mimi sasa nishastuka, njoo the way unavyokuja tutaishi jinsi unavyojisikia.
Au vipi?
Yeah, afu kuna mambo mengine sio kumpa mtu faida. Ushanisoma. Mimi huwaga nafanya, alafu sitegemea ni kesho utakuja kunifanyia nini yani. Mimi nafanya afu nakuacha na kuangalia.
Imetosha.
Imetosha. Yaani kwamba wewe ukishashindwa uyawezi maisha utarudi kwa baba. Alafu nitakupokea tena, nitakupa vingine, utaenda. Ukishindwa tena njoo.
Washarudi kumbe, walisharudi kuja. Walikuja kuchukua vingine.
Hadi watu wazima. Yaani kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sio mfano, mimi sitoleagi mifano, mimi nafanya yani.
Mfano Atuambie nani walikuja hapo ndugu yetu bwana.
Sio kutajana, ndio maana nikakwambia nafanya, na ndio maana siku zote ukimsaidia mtu kitu.
Sasa tunaikana wazi bwana.
Alafu pia kuna kauli nyingine nataka tena nikwambie. Unajua kuna mtu tu anajua tu amesikia tu ngoma lakini hajui changamoto zake zikoje. Sawa? Yaani tambua hilo. Kuna mtu anasikia tu ngoma hii imepita, hii imepita, imepita. Hajui watu waliingilia wapi, walikaa muda gani wakaandika, changamoto gani ambazo ziliwapitia. Wewe umekaa tu ulimsikia fulani, baada ya kumsikia fulani, je, ulijua kwa nini fulani alikaa kimya? Hivi kwa mfano naamua hapa mimi natengeneza watoto wanne hapa sasa hivi, afu wote mimi nawaandikia.
Tuambie sasa.
Alafu kesho yule mtoto akatoa wimbo kupitia mimi na maandishi ya kwangu, afu na mimi natoa sasa. Nyimbo ya nani itasikika?
Nakuuliza wewe hapo.
Nikuulize wewe sasa hivi.
Wewe ndo niambie nani itasikika sasa.
Kwa mimi siwezi kubishana na kizazi cha kwangu mimi. Kwa hiyo kwamba mimi nina uwezo wa kukwambia wasikiliza, tunaandika kazi hapa. Katika kazi hizi utachukua mbili, nitachukua mbili, nani atachukua kadhaa. Utaanza kutoa wewe. Baada ya muda huu atatoa fulani.
Akundo uliwapangia bwana Meja aanze subiri.
Utarudia tena. Kwa mimi ndio maana nikakwambiaje, kwa kuna muda aliyekaa nyuma ya panzia hawezi kujua nini kinachoendelea.
Ndo nakuuliza kweli anza bwana Meja twende.
Sijataja jina la mtu. Yaani nimetolea mifano basi, nimetolea mifano basi.
Chudi twende, haya D Voice twende.
Da. Yaani nimetolea mifano.
Au sio ndugu yangu?
Yaani si ndio iko hivyo ambayo mimi ninachomaanisha. Ina maana kwamba mimi, umeona mimi, ndio maana napendaga sana mtu akiwa ana interview na mimi, waga nakataga sana kuna mada. Naweza nikamwambia mtu, si umenifuata mimi? Hebu ongea mada zangu. Yaani tupige tu stori zangu nilivyozaliwa mpaka nitakavyokuja kufa mimi najua. Kwa hiyo mimi watu ishi humo tu.
Mpaka kufa unajua.
Yaani iko hivyo yani.
Unakufaje wewe mwanangu?
Jukwani shekhe.
Jukwani na maiki.
Jukwani. Chupa kichwa me. Pieke.
Sawa mzee wangu. Umo mambo wewe utakizungumza sisi tunazungumza. Miaka hii ya karibuni mwaka 22 mwaka huu 23 kumekuwa na vizazi vipya sana vimekuja. Tukiangalia kina Muntadi, wapo kina Kidocho, wao pia wakaonekana wao Bwana wewe bwana wewe mieyusho bwana kwapo kwapo nyingi. Umeona zile? Hawa vizazi vimekuja vingi sana hapa vinafanya vizuri binafsi yao. Si ndivyo bwana? Wewe unamuona yupi ambaye mkali ambaye huyu naye huyu kati ya watu ambao wamekuja pale juu, huyu anayekuja huyu atawazima wote pale.
Labda tu nikwambie watoto wengi sasa hivi wanafanya. Siwezi kukwambia huyu, siwezi kukwambia huyu kwa sababu kuna wengine sasa hivi wanachokiimba Chelsea, watu wakiamua tu tunampromote huyu anaenda. Anaenda. Unajua mziki wa Singeli unauliwa sana na baadhi ya media. Unalijua hilo? Na ndio maana sisi wengine tumeamua kujiwekeza katika YouTube zetu.
Mimi ndiye wewe bwana.
Kwa hiyo yani wewe usikili, yani ufanyaje au ukishare link tu, si mafanikio kwetu sisi. Yani kwamba utajua uniite katika show, usiniite, mia kwangu yanaenda. Kwa sababu kuna ngoma nyingi nimetoka kukwambia, kuna muda fulani tulikaa tukapiga piga story nikakwambia, ukaniambia mbona mwanangu ngoma utoe, nikamwambia juzi nimevujisha ngoma 5. Kwa nini nimekwambia nimevujisha ngoma 5? Yaani zina vumbi, yani naona sasa zinakaa mzigo ndani nachoka.
Unakunguta.
Yaani ili zikung'utwe zinabidi wasikilize watu katika video vyao. Lakini pia kwa nini nafanya vile? Mimi sasa hivi nimeamua kujiwekeza kwa sababu naona nikiachia nje zinaenda kuliko hata nikitoa media. Yaani na faida gani nikaipelekea ngoma yangu media afu upige na unaanza kuniongelea tena masuala mengine, oh wewe hivi, wewe hivi. Mbona katika show zetu uji? Siji katika show yako.
Nani wewe? Eh? Nani wewe?
Nikija katika show yako napata mafanikio gani? Wewe uko media unalipwa, mimi nalipa nani? Ni kodi bajaji au ni kodi Uber, sijui nifanyaje nije katika show yako. Kwenda kurudi juu yangu.
Kwamba zitoage tazamaji ndugu yangu, watoe tazamaji.
Na ndio maana tuliwapangusa tumestuka yani. Acha tuishi hivi hivi, tutanyoshana bora, tutapigana majini mwaka huu.
Noma.
Tulia tuli.
Hatari. Si ndio wale wakakuuliza bwana hivi.
Imeisha hiyo shekhe mkubwa wewe. Nimekoma kutongoza kwenye ngoma. Kumbe una siri. Takuyauza kolomeo lako dogo shekhe.
Bana wanangu, sisi hapa tunataka tumalize hapa, si ndio? Sasa tupitishe kidogo tusikie. Si ndio? Au vipi? Bana, hapa ni Kijiwe Namba TBC2, tumepiga story nyingi sana kuanzia Mchape, umeona bwana. Huyu bwana mkikaa naye mpige story hamwezi mkamaliza. Na hawezi kukupa majibu yote ambayo wewe unayatamani. Hata wewe Mtanzania ukitaka kujua kitu kutoka kwa Mudi hawezi kukuambia hivyo au vipi bana, lakini ukikaa na wanaye pembeni hapa, mimi najua nitamkamata huyu mwanangu. Huyu muuza siri huyu.
Na wanapinga wanabishairi yetu yasiwe, yasiwe, mimi kuwa nawe tena kajitoa sadaka ni vyovyote na iwe, na iwe jamani na iwe. Nilipambana mimi kwa ajili yake ili nilinde heshima yangu mimi na utu wake. Yaro nikuta mimi nimechoka ise, ametembea na ngagesa ndo shemeji yake. Ho mapenzi ni cheki baadaye, maana kwa sasa niko bize. Au kama vipi mishare, ila sitaki unilize.
Wewe
O mapenzi ni cheki baadaye, maana kwa sasa niko bize. Au kama vipi mishare, ila sitaki eti kwanza tumeachana, nikuite ex, nikukute ba, nikushoboke, mimi sina muda huo. Eti ona tena haijalishi tuliza, mimi na wewe tushaachana, nikukute ba, sina muda huo. Eti ni pisi wakala kaka, talenti siamini ka umetangulia, na kila siku nakukumbuka sana, mbele yako niko nyuma tafatia, nikukumbuka yote tuloyafanya, eti Mudi na baki nalia, mwone sura jana tia huruma, na choroma na mejinamia, ila wakala bora ungesema masiku tondoka nipunguze mazoea, ungenambia
mapema.
ona, lakini umeniachaka. O jamani, mwenzenu siachi pombe miulevi mpaka umauti. Oh. Jamani nasema siachi pombe miulevi mpaka umauti. Oh. Jamani akapeke peke.
Wapo kibao mzee wangu, ilikuwaje ikaandikwa wapo kibao?
Wasonipenda hapo kibao. Unajua wasonipenda hapo kibao sisi tunawajua. Na ndio maana kuna muda sisi tunacheka nao, tukicheka na sisi tunacheka, ukinuna umenuna. Afu ukijifaa umetununia yani. Sisi tunakusika umekufa tunakusahau yani.
Wewe si umenuna, si hatununi yani. Si tuna bwana, da ule mwamba hajanuna, ule mwamba kafa, yani si tushamsahau, rest in peace.
Lakini unaishi.
Yani si tunakuwa japokuwa unaishi yani.
Utamani tuzo mwanangu.
Naam.
Au zitamani tuzo?
Tuzo hizi za kupeana hizi au
Mimi sijasema za kupeana, nimekuuliza wewe ndugu yangu.
tuzo ipi yani?
Hizi za muziki Tanzania.
Tuzo ya mwandishi mzuri inaweza kunitaja ni mimi. Hizi tuzo zenu za kupeana nyinyi peaneni, hatuwezi kushiriki. Nimtajie msanii gani yani superstar wa Singeli wewe leo? Nikuulize swali maana nikuhoji kwanza. Mara umekutana na Sofundwa yani.
Hebu niambie wewe.
Wakisema amesema nani msanii wa Singeli ambaye superstar?
Msanii unamsikia huyo anakuambia msanii gani superstar wa Singeli?
Nani?
Haya, mgeni ndugu yangu.
Mimi nampa Sholo. Japo sio aina ya muziki ambao mkubwa unaoimba yeye, kwa sababu Sholo ana aina nyingine ya singeli, lakini ni hiyo hiyo singeli. Ila mimi nakupa Sholo vipi?
Kwa kwangu mimi yani. Ni mziki ambao nimeuanzisha mimi, maana mimi ndo nilouanzisha.
Kwa
Kwa hiyo naufanya ninavyojisikia. Yaani mziki ambao nimeuanzisha mimi, nani superstar wa Singeli ya?
Laza uongo.
mimi nampa Mudi.
Ah, bado.
Umempa yeye mwenyewe.
Sasa mimi sistaki shekhe.
Wewe mwenyewe kwa sababu gani? Nikimsikiliza Meja, nikimsikiliza wengine, si nani udogo dogo Elisha, si Elisha. Mwanangu ana sound nzuri sana. Yaani wewe umesikia kwanza vipengele alivyokuwa anatupa hapa.
Au vipi?
Wote wenyewe tumekaa tunamsikilizia yeye, yani kwamba kuimba anajua.
Sasa hujacheza lakini sasa mwanangu.
Ah, mimi si so Mudi wangu. Mdogo wangu hapo meneja Kichogo ndo mambo yake.
Mambo yake uongo.
Ila naona tu hapo kidogo Kichogo hicho chaji imekuwa low kidogo.
Hajatingisha. Oya meneja, chaji poloni ni mwanangu.
Hamna kaka, hamna. Hamna.
Ipo full charge hapo.
Full charge rafiki.
Sasa hujaruka hapo mwanao nakwambia.
Ama mimi kwa tabasamu so nafanya hivi miguu au uone?
Pipe lake limedondoka.
Nafanya hivi miguu.
Sasa hapo ulikuwa unatikisika hujacheza. Kuna kutikisika na kucheza.
Nacheza bwana, si ndo nafanya hivi kiutu uzima.
Ah, yuko tuzima eh. Kavalia msuli. Mzee wangu, kwa hiyo hutaki, unasema kwamba tuzo wanapeana. Kwa nini unasema wanapeana?
Unajua kama una sikio la mziki na kama unaujua mziki wa Singeli vizuri sana, kuna watu wa kuwapa tuzo. Yaani kuna watu wa kuwapa tuzo. Yaani zile tuzo, Yaani kuna mtu unaweza kumpa tuzo kwamba ana vigezo, huyu anapaswa kuchukua tuzo kwa wimbo gani, wimbo fulani.
Hata ziko za kupeana hivyo hivyo.
Kuna mtu ni mwandishi lakini yani kuna mtu, yani kuna tuzo sometimes watoe za mwandishi mkali. Za mwenye.
Ah, kwa viongezeke vipengele kwenye singeli yani.
Yaani kuna vitu vitokee, yani huyu ni mwandishi tu lakini sauti hana.
Au vipi?
Wapo. Unajua huyu sijui unanielewa, yani kwamba yani huyu katika watu ambao wakikaa jukwani, yani unajua sometimes yani kuna tuzo, ndio maana nje, yani nje hapa shindani na hapa kwetu tunaona sisi kila siku.
Kwa hiyo msanii unaweza ulikuwa unasema kwamba mna vipengele naye yule naye vipi tuzo yake aliyopewa yule?
Nikwambie kitu kimoja, yani kuna watu wana uwezo wa kuchukua tuzo, narudia tena. Yani kuna tuzo zile fulani zile, oya huyo hapo atapita huyo sasa. Sasa huyo hapo wadogo, kwa hiyo tunaishije hapo? Yani mziki wa kwako ela uwape tuzo ugewe, yani uonekane wewe ndio babu kubwa.
Ah, kumbe ndo wanafanya hivyo.
Sisi tukutane jukwani tunyoshane. Sisi tunataka tunyoshane. Yani wewe tuzo beba, tukutane jukwani tunakunyoosha na tuzo yako.
Kama producer pia yukoje kama producer?
Producer kama nani?
Mtu hatari hivi nitembezee tuzo yake.
Mtu hatari. Yule. Asa una msanii gani ambaye yani kafanya, yani hajawahi kufanya ngoma kwa mtu hatari yupi? Wa Singeli yupi yani aseme? Yani sawa sawa hiyo ulizo bwana, wewe unaimba Singeli. Uliwahi kurekodi na Mudi sema bado. Yani wewe bado hujaimba Singeli. Wewe bado yani.
Kwa hiyo Munta kumbe amefanya kwa sababu anatakiwa aimbe na Mudi.
Yani mimi unaona? Mimi naitwa Daraja yani. Yani utavuka tu yani. Yani nakuvusha afu kimya natoka. Ukitaka kurudi mimi sipo, kaka nataka kurudi na inama unapita tena unarudi.
Kama alivyofanya na Wabwax.
Yani mimi ndo niko hivyo yani, mimi nanyoshaga, mimi niko hivyo yani.
Tunaambiwa yule naye mjanja mjanja yule ndugu yako yule.
Na kuna watu wanaandika, mimi nakwambia kuna watu wanaandika. Kwa hiyo unajua kabisa huyu kaka huyu anaandika. Umemwona kama Dula. Dula ilipita huku umeona? Ile pale ndo ngoma ya kuchukulia tuzo. Niko hivyo.
Akachukua.
Haipingiki yani, lazima utakubali. Ni hit song yani, yani kuna hit song afu kuna wimbo mkali.
Ah. Kwa kuna vitu viwili hapo.
Kuna nyimbo ambayo ina hit yani. Sawa sawa ninge da, sasa mwanangu wewe ndugu lawama kweli. Afu sasa leo unaongea na mchumba afu unaambia da, unataka nini? Maana kumwambia mtu unataka nini yani? Unajua maana yake ni nini? Nikikuuliza unataka nini?
Niambie hapo. Oya.
Kwamba ni chochote unachokitaka mimi nakupa, ni kwamba nina uwezo nacho yani.
Unataka nini mwanangu?
Yaani hapo kwa mchumba ushajiaminisha, mchumba unataka nini? Ile ni hit song inaishi miaka mingi. Ndugu Lawama ni hit song inaishi miaka mingi, nisamee baba, wangapi wanakosea wazazi wao?
Ah, lakini sasa The Rocks alipewa tuzo kama mtumbuizaji bora wa mwaka.
Ndio vitu sasa vinakuwa viko hivyo. Yaani sasa kama sana bongo ni sasa hivi bongo movie yani. Na kuona kabisa hata gari yako pasui ya ST kio. Afu naambia bongo movie hatuuzi, tunanunua chokoli. Sisi tunanunua kweli chakoli.
Uvunji gari shekhe.
Mm.
Pati 1 pati 2 unapata kesho.
Mm.
Hatunui shehe. Hatunui.
Uongo.
Sio nyewe maisha yetu maigizo hapa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa BASATA na COSOTA kwenye masuala ya ugawaji tuzo na
Yaani issue ni iko sehemu moja. Yaani waangalie nini wanachokifanya.
Mm.
Unajua kuna watoto wanafanya shehe. Mimi hapa nimekwambia mimi nishe kukutana na mtoto. Yaani alikuwa anaimba tu, kakaa pale anaimba, afa haikujua mimi ni nani.
Mm.
Lakini nilimwangalia nikasema huyu akija huyu akapata nafasi huyu hapa. Kuna watu inabidi tuongeze akili ya ziada.
Yupi huyo? Hebu niambie mwanangu.
Dogo janja tu, yani nilisema kabisa huyu akija akapata nafasi.
Wapi huko? Wapi huko?
Huku huku, lakini nilikaa tu nikamwangalia nikasema huyu akipata nafasi. Yaani kuna muda wenyewe tunajikuta wakali, lakini kuna wakali lakini hawajapata nafasi. Lakini sasa wale wakali watu hawataki kuwasikiliza kwa sababu wanaelewa itakuwa noma na kitawaka, yani vita, yani sijui niongeaje Sheikh.
Kwamba itakuwa noma. Buza huku mpo wasanii wengi sana lakini wanaoenda kidogo wachache. Na wenye majina yao kidogo pia wachache vile vile. Unamzungumziaje Dogo Toma?
Toma ni mtu ambaye anafanya. Yaani katika mtu kiniambia anafanya ni Toma, kwa sababu Toma naweza nikasema katika watoto ambao nilianza nao yule pale ni yupo.
Mm. Kumbe na yule wa kwako vile vile.
Yaani Toma nilianza naye ni yupo yani. Kwa hiyo Toma anafanya, yani sipindishi, Toma anafanya. Nikikwambia anafanya ni anafanya.
Hajavunja sheria za uzazi za ubaba nini.
Na koko hawezi kufanya hivyo.
Mm.
Na ndio maana kila kitu anachotaka kufanya lazima aseme, oh tunafanya hiki, oh wanangu, oh tunamfanyia hiki. Hata kidogo tulichokuwa nacho tunafanya kwa sababu yani kwamba tunaenda na hivi. Sio kipindisha, sisi tunakupindishia.
Sasa na management tu nzuri pale, Cecilia Brand pale nini fresh.
Sawa, nimekwambia anafanya. Kwani wafikiri management ni nini?
Kwa nini usikae nao wale?
Shehe, nimekwambiaje? Nataka management ambayo inatambua mimi nani na mimi nitambue management yangu kwamba huyu ni fulani anasimama katika kipengele hichi na hichi.
Mm. Kwa hiyo Cecilia hawatambui.
Mudi usifanye hiki.
Subiri kwanza. Kwa hiyo Cecilia hawatambui umuhimu wa Dogo Toma.
Sijaongelea kule kwa sababu mimi sikuwahi kukaa nao.
My name is Emmanuel aka Black Mafia is Killer Jeusi. Press play ngoma ya Mudi msanii, Nisamee Baba.
Mama, mama. Talent hapa. Nisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Unisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Unisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Na simu ya mama Mwajuma nilichukua, nguo za majirani baba zote nilianua. Simu ya mama Mwajuma nilichukua, nguo za majirani baba zote nilianua, yote makundi ajabu baba yamenifanya mpaka na kaba, yote makundi ajabu baba yamenifanya mpaka na kaba, nabaki najiuliza mi kwetu nilikosa nini, na mpaka nimekuwa mtoto wa mtaani. Nabaki najiuliza mi kwetu nilikosa nini, na mpaka nimekuwa mtoto wa mtaani. Na nisamee baba, mama, na nisamee baba, mama,
Panchi za hatari.
unisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Unisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Unisamee baba, nilokosea, mwanao napata tabu, kuiba na kukaba, sitarudia, mikukutia aibu. Uhai wangu mfupi, majirani wanaongea, na nikiakanyaga siku yoyote wananiua. Uhai wangu mfupi, majirani wanaongea, na nikiakanyaga siku yoyote wananiua. Naona baba mubo yamenikataa, kisa na kaba hataki hata kuniona. Ona baba na Lameki amenikataa, kisa na kaba hataki hata kuniona. Ona baba wasauzi wamenikataa, kisa na kaba hawataki hata kuniona. Nisamee
Mama Lumbuzi, napenda wimbo wa Mudi Msanii sawa.
Siku ya kwanza nilipokuna ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuna ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Mimi kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Na nikisema haya we, haya we, haya we, sawa we, sawa we, na nikisema haya we, haya we, haya we, vyovyote sawa we, sawa we, sawa we. Mudi Bond Striker, na nimekuruhusu chochote fanya vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima, si unajua nakupenda sana, wewe ndio mama lao, chunga langu jina. Nimekuruhusu chochote fanya vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima, si unajua nakupenda sana, wewe ndio mama lao, chunga langu jina. Hata kama urudi asubuhi kwangu sawa, tena umechoka hoi kwangu sawa, mapenzi ufanya dharani kwangu sawa, sikuguni siko hoi kwangu sawa sawa. Mimi kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Na nikisema haya we, haya we, haya we, sawa we, sawa we, na nikisema haya we, haya we, haya we, vyovyote sawa we, sawa we, sawa we. Respect Lule Plaza. Eti kwanza njochoze singeli na singeli kio mdaleki mkononi na unajifuta unajiangalia, njocheze singeli singeli kio mdaleki mkononi na unajifuta kama vipi, jipepe basi jipepe tena jipepe basi jipepe kama vipi, jipepe basi na jipepe tena na jipepe basi jipepe jipe.
Yes, bana, baada ya kutazama tatu za Uswazi, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana, tulianza na Mchape, Kabali, sasa hivi tatu za Uswazi zimeisha hapo, tunakuja kwenye Ushubwada. Wanangu wana mambo yao ya kuongea hapa. Wazee wangu, sisi tunavyojua bwana, mkikaga vijiweni kama hivi, sisi wageni tukijaga hapa, mnakuwa na maneno yenu mkiongea, mimi kama nasikia tu nyenze hapa sielewi. Nini mmeongea au sio? Hebu sasa mtu akamniambia nyinyi mna neno gani ambapo mkikaa mkiongea mimi sisikia wala sielewi, afu mniambie na maana yake.
Akapeke peke pyeke.
Hiyo sasa maana yake inakuwaje hiyo?
Kisikia kapieke pieke pieke, yani ndio ishakuwa pieke yani kwa sababu moja. Yani akapieke pieke inasomeka kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano ushamkuta mtu yule anaambia bwana usinywe basi. Yeye akanywa. Afu akapiga mzinga pale. Watu lazima wakwambia kapieke pieke pieke, yani tulikwambia afu hujasikia, afu ile ishakuwa pieke yani.
Tulikwambia. Ndio hivyo ilivyo, uongo.
Pieke pieke ni pieke tu. Yani ukileta ubishi inatokea pieke yani muda wote yani matatizo tu mbanga tu.
Muda wote. Eh bwana, nini
Akapieke pieke.
akapyeke pyeke.
Pieke.
Noma sana. Akapyeke hatari sana.
Pieke, afu inakuwa pieke, ndio ishakuwa pieke tu.
Inakuwa pyeke. Noma sana. Eh bwana, wanangu hapo bwana wanakuambia kabisa wenyewe kwamba akapyeke pyeke usiposikia tu. Ngoma inakuwa kweli. Mzee wangu, waambie Tanzania unapatikana wapi?
Katika akaunti zangu za Facebook, YouTube, pia Instagram napatikana Mudi Msanii. Pia katika TikTok na mitandao mingine yote napatikana Mudi Msanii.
Mudi Msanii.
Sibadilishi jina.
Au vipi eh?
Ya, ni mmoja tu.
Mimi naitwa Slizi Tumeka, ukinicha tano inakuwa pole kinoma noma, lakini nikisema midfield ya mtaa inakuwa safi kabisa au vipi bana? Nilikuwa na wanangu hapa Miogoni au vipi eh? Kwa mama Kibonge Buza BUZA au vipi bana? Hii ni Temeke Dar es Salaam. Wanangu nilikuwa hapa, nilikuwa na wanangu kibao, tunapiga nao story kinoma noma, lakini usichoke kututazama wewe ambaye ulikuwa umemiss Tazama hii basi, tazama siku nyingine ya Jumanne marudio saa 6 kamili mchana mpaka 7 kamili. Vile vile siku ya Ijumaa saa 5 kamili asubuhi mpaka 6 kamili au vibana. Tufuate YouTube kama TBC2 Online, inapatikana pale, ukiandika tu TBC2 Online inakuja hivyo. Instagram tufuate hivyo hivyo, Facebook hivyo hivyo, Thread mpaka Twitter. Mimi pia Facebook, Instagram inapatikana kama Sleaze itumeka underscore, inakuwa poa ile kinoma noma. Ukiandika Tandu mapema kabisa, au sio bana? Tutazame leo, kesho na siku zijazo.
Haloniponza mimi ni mke wangu, kugombana na ndugu zangu. Ona leo machungu kwangu, chumba kizima nalala peke yangu. Inauma, inauma, inauma. Mwezenu naiwaza kesho, mimi naitakuwaje kesho yangu? Naiwaza kesho, nataishi vipi mke wangu? Ona okay. Naisi wasonipenda wengi watashangilia, watashangilia, mixa kumwaga bia. Wanaonipenda sijui vipi wataumia, wataumia, watabaki wanalia. Vipi kuhusu mama yangu, mke wangu, mimi ndo tegemezi lao, wakitazama wanangu, watoto wangu nirofanana nao, inauma, inauma. Nawaza kuhusu watoto nirowakataa, je siku hiyo wakija kwenye msiba, na siku tena zima mama ritaja.